Kuanzia siku ya kesho. Tunakwenda kuipiga kura ya ukombozi namna gani, ndugu zangu Wanasegerea? Leo asubuhi mnamo wa saa 2 kamili, mimi pamoja na viongozi wangu wa chama cha CHAUMMA tumefika katika ofisi za Tume ya Uchaguzi. Tumeenda kwa ajili ya kurudisha fomu. Ndugu zangu Wanasegerea wote, mlinituma na kunipa baraka, mkasema niende nikachukue fomu ili niweze kuwatetea na kuwaongoza Wanasegerea. Leo nimekwenda kurudisha fomu, ndugu zangu Wanasegerea. Nimerejesha fomu, lakini habari njema nilionayo ndugu zangu, Tume ya Uchaguzi baada ya kupitia fomu zangu kwa umakini kabisa ndani ya masaa mengi kabisa, wamesema nina haki zote za kugombea jimbo la Segerea. Wamesema, naomba mnisikilize ndugu zangu, kwa maana furaha ya leo haijawahi kutokea. Wamenipa baraka kwa 100%, wamesema nenda Segerea kapambane, sisi kama tume tunasema una haki ya kwenda kugombea jimbo la Segerea. Ndugu zangu Wanasegerea, nisikilizeni. Siku ya leo shetani mwenyewe alikuwa anachungulia sana, lakini wana CCM nao walikuwa wanachungulia sana, lakini wana CCM ni wachache waliokuwa wanachungulia, kwa sababu wana CCM wote wa jimbo la Segerea wanaiunga mkono CHAUMMA. Lakini shetani alizani kwamba huenda sintaweza kuteuliwa, si ndio? Mtoto wenu, mdogo wenu, dada yenu, rasmi nawatangazia Wanasegerea, akina mama mliomiminika mahali hapa katika ofisi za chama, baba zangu na vijana wote mliokusanyika mahali hapa, kama nilivyosema, habari njema ni kwamba kuanzia kesho tunakwenda kukiwasha kwa sana, kwa kuwa tunayo haki ya kukiwasha. Naomba nitumie nafasi hii ndugu zangu Wanasegerea niwaambie, ninawashukuru sana kwa upendo mkubwa mlionionyesha siku ya leo. Lakini niseme ndugu zangu Wanasegerea, wakati narudi nilipofika pale Vingunguti na Mnyamani, machozi yalinitoka kwa sababu pamoja najua kwamba mnanipenda na mko tayari kupigana kwa ajili ya jimbo la Segerea, sikujua kama nitakutana na umati mkubwa namna ile. Kidogo nilitaka kulia ndugu zangu, lakini naomba niseme Mungu awabariki sana. Huu upendo sio wa kawaida. Wale waliojitokeza katika vyombo vya habari ambao hawazidi 10 wala hawazidi 15, wale wamenunuliwa na ushahidi tunao, tutakwenda kuitisha vyombo vya habari kuanzia kesho. Wale wote waliorubuniwa mlioona kwenye vyombo vya habari watakuja kueleza yote ambayo walirubuniwa na kudanganywa. Hakuna mwana Chadema aliyekuja CHAUMMA ambaye anasema anarudi nyumbani. Wale wengine ni wana CCM wamevishwa nguo za kwetu wana CHAUMMA. Lakini wako wachache ambao wamenunuliwa, na hata tulioko hapa wengi mmefuatwa kurubuniwa. Uongo kweli? Wale mliofuatwa kurubuniwa kwa uongo, nyosheni mikono, msiogope, nyosheni mikono tuone mikono yenu. Nyosheni mikono, msiogope. Asanteni, asanteni sana. Waandishi wa habari, mnaona mikono hiyo, huwe ni ushahidi, na mkitoka hapa mweleze ukweli kwa umma, lakini mkaieleze tume kwamba ielekeze jicho lake katika jimbo la Segerea. Wapo wana CCM wachache wanaozani nchini ya kwao wana uwezo wa kufanya lolote. Msidanganyike, hakuna hata mmoja ambaye ameondoka CHAUMMA kwenda Chadema. Ni mbinu za CCM kutaka kutugawa, sawa sawa. Lakini niwaambie jambo moja, hata jana nilisema kwamba kama kweli CHAUMMA jimbo la Segerea imetetereka, tarehe 27 habari tutaiona, si ndio? Wana Segerea mlioko hapa wote, nyosheni mikono, mzidi kupunga mikono.
Wote pungeni mikono, mueleze CCM kwamba imekula kwao, hatudanganyiki, na sasa tuko tayari kuipiga kura ya ukombozi. Nitakuja kukutana na ninyi tupange namna gani tunakwenda kuangusha mbuyu jimbo la Segerea. Wale wote mnaosema mmechoshwa na aliyekuwa mbunge wa CCM jimbo hili, nyosheni mikono wote, nyosheni mikono, nyosheni mikono. Asanteni sana. Wale wote mnaosema tukianza kampeni kesho mguu kwa mguu mnakwenda kuwapigania madiwani wa CHAUMMA, naomba nione mikono yenu. Lakini niwaombe jambo moja, ndugu zangu wanasegerea, tuwapigie makofi madiwani wetu 13 waliopitishwa na tume. Madiwani wote hawa wamefuatwa na CCM kwa ajili ya kuwarubuni, heti leo wasirudishe fomu, heti wapewe fedha. Lakini madiwani wetu wamegoma, wamesema tuko tayari, wakasema fedha nyuma, lakini changamoto za wanasegerea mbele. Pigeni makofi kwa madiwani wetu. Niwaombe jambo lingine ndugu zangu. Nafahamu wote mmechoka kwa kuwa mmekaa muda mrefu. Isiwapelekee kuchukia, kwa sababu nilikokuwa nimekwenda ni katika mamlaka nyingine ambayo iko nje ya uwezo wangu na wa kwako. Kwa hiyo mtakapoondoka mahali hapa ndugu zangu, muondoke mkiwa na nguvu na hali mpya ya kuzidi kutafuta ukombozi wa kweli, ili kuanzia kesho ndugu zangu tuwaonyeshe CCM kwa vitendo kama hivi leo kwamba sasa imetosha kutuongoza miaka zaidi ya 60 imetosha. Sasa tunakwenda na Agnesta Lambert wa CHAUMMA. Naomba nitoe ahadi yangu kwenu wanasegerea mlioko hapa kwa niaba ya wale wengi walioko majumbani. Upendo wenu huu, kujitoa kwenu huku, nataka niwaambie kwangu hii ni fimbo ambayo siwezi kamwe kutaka inichape, kwa sababu nafahamu nguvu ya wanasegerea ni kubwa kuliko nguvu nilionayo mimi. Ndio maana nasema nitawatumikia kama mtakwenda kunichagua. Tukianza kampeni najua nitasema mengi, lakini muendelee kuniombea kwa sababu mapambano sio mepesi ndugu zangu. Kutaka kiti cha mwingine aliyekizoea sio kazi nyepesi, si ndio? Ni kwa sababu hiyo kila mtu kwa dini yake ndugu zangu aniombee kwa Mwenyezi Mungu, na wewe ujiombee na familia yako, ili tufike Oktoba tukiwa salama. Tuimbe haleluya, tumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa tutakuwa tumeshinda ubunge wa jimbo la Segerea. Naomba nimalizie kwa kusema wote mliotoka mbali na karibu, wote kuna namna mlikuja mpaka mkafika mahali hapa, si ndio? Kiongozi wetu wa chama atakuja kusema, si ndio? Kama mlivyokuja salama mtarudi mkiwa salama salimini. Lakini naomba muende mkaniandalie, kwa sababu kuanzia kesho nakuja kukutana na ninyi uso kwa uso, tuyajenge kama wanafamilia. Namaliza kwa kusema mama zangu na baba zangu na vijana wote, ninawapenda kwa moyo usiokuwa wa kawaida. Ni kwa sababu niko ndani ya gari, ningeweza kupiga magoti ikawa ni ishara ya kusema nasema asante ndugu zangu.